Zile risasi za habari, risasi za burudani ambazo Mr Presenter kupitia Uni Online TV na kwenda kukumiminia, lengo ikiwa ni wewe uweze kushare na wana kuambia kwamba yo Uni Online TV wanakwenda kutumagia risasi za habari ambazo zinakwenda kutupa habari on what is trending now, au sio bana? Yes, tunafahamu kwamba watu sasa hivi wako zao home, wamepunguza mikusanyiko na movement za hapa na pale, lakini kitu hiki hapa kinaonekana hakijamwathiri kabisa director mkongwe, director anayefanya vizuri sana, kijana ambaye kazi zake zinasambaa na zinaenda kwa kiasi kikubwa sana kulingana na hali kubwa anaofanya kazi hizo hapo. Director huyu nayemzungumzia ni Hanscana ambaye inaonekana anamiliki pia msanii anayefanya vizuri nchini Tanzania Marioo, yuko chini ya Hanscana Brands na vitu vingine kama hivyo. Hanscana inaonekana haathiriki kabisa na shughuli hizi ambazo zimekwenda kusimamishwa na vitu vingine kama hivyo. Hanscana bado anaonekana anafanya issue zake, lakini kwa uangalifu na umakini wa hali ya juu. Ukicheki picha hizo hapo, Hanscana anaonekana yuko location na anaendelea kushoot videos na vitu vingine kama hivyo. Hanscana ni moja kati ya directors wanaofanya vizuri kwa sababu mpaka sasa hivi ana videos nyingi sana ambazo ameshakwenda kuzisimamia na zimetoka, zinachezwa vizuri sana na watu wanazifurahia. Baadhi ya video hizo hapo ambazo ni za sasa hivi amekwenda kuziachia ni video ya Baba Levo High or Low, amekwenda kuishuti Hanscana, lakini pia video ya Baraka Da Prince Nimekoma, video ya Nedy Music wimbo unaitwa Amen, video ya Ben Pol ambayo inafahamika kama Mama, na nyimbo zote za Marioo Hanscana ndio amekwenda kuzisimamia. Wewe wakati ambapo movement zimesimama na vitu vingine kama hivyo, unajihusisha na nini? Mishe zako zimeathirika kwa kiasi gani? Tuambie, dondosha comment yako hapo chini, au sio bana? Na unahisi Hanscana kama angekuwa hafanyi kazi hizi, amekaa zake tu home, angeathirika kiasi gani? Au mziki wa Bongo Tanzania ungeathirika kiasi gani? Je, producers nao wamefunga ofisi zao sasa hivi wamesikilizia, kwa sababu hata kile kitendo cha mtu kuja na kutia vocal tu kwenye mic pale afa akaondoka, mtu mwingine akaja akatia vocal, huenda akaa anaacha vitu fulani hivi ambavyo sio vizuri na ni hatari kwa afya. Mimi ni Mr Presenter, informer wa Uni Online TV na hodha wa vyombo vya habari. And this is how we do day after day. I'm out. I.